Katika ofisi yote ulioko kuna namna unaweza ukafanya na ukaongeza matokeo unayoyapata bila wakati mwingine hata kuongeza uwekezaji wa kifedha ambao unahitajika. Watu wengi sana wakifikiria namna gani wanaweza wakaongeza matokeo pengine kwenye kampuni, kwenye shirika, kwenye biashara, cha kwanza kinachowajia akilini ni kwamba labda pengine niongeze mtaji, niongeze marketing, nifanye masoko sana. Lakini kuna vitu vya kawaida kabisa ambavyo viko ndani ya uwezo wako ambavyo si lazima uongeze rasilimali fedha, ila unaweza ukaanza kuvifanyia kazi na wale watu wote ulionao kwa sasa hivi wanaweza wakawa ni chanzo cha kukuongezea matokeo makubwa sana katika kazi yako. Mbinu hizi zimetumika na makampuni na mashirika mbalimbali na wameletea matokeo makubwa sana. Na ndio maana leo nataka nikuonyeshe njia 6 unazoweza ukazitumia kuongeza ufanisi kazini kwako, kuongeza ufanisi katika ofisi yako, kuongeza ufanisi katika biashara yako na kupata matokeo maradufu yale ambayo umekuwa ukiyapata. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kulifahamu na kulizingatia na kulisimamia ni kuhakikisha una set clear goals. Unaweka malengo ambayo yako thabiti, unaweka malengo ambayo yako waziwazi. Takwimu zinaonyesha, na mtu mmoja alifanya utafiti anaitwa Peter Economy, alifanya utafiti akagundua kwamba upotezaji wa muda takriban kwa asilimia 63 unatokana zaidi na watu kutokujua majukumu yanayowakabili ya kuyafanya wanapokuwa maeneo ya kazi. Kwa cha kwanza cha kuhakikisha ni kwamba kila mtu awe anajua kazi yake, kila mtu awe anajua majukumu yake. Kuna watu wengi sana ambao wako katika makazini lakini hawajui haswa majukumu yao ni nini. Ukitaka kujaribu hilo, kama wewe ni boss katika ofisi yako na unafanya kazi, jaribu kuwauliza, hivi majukumu yako halisi hapa ni nini? Utashangaa kuna mambo wanakuambia ambayo hayahusiani kabisa na vipaumbele ambavyo umewapatia. Na ndio maana jambo la msingi pia katika kuweka malengo na kuwekea malengo na kuyafanya wayafahamu malengo yao na kazi zao ni kuhakikisha wanakuwa na vipaumbele. Watu wengi sana hawajui vipaumbele vya kazi yao ni nini, na vipaumbele huwa vinabadilika. Wakati mwingine kipaumbele cha leo sio kipaumbele cha kesho. Usipokuwa makini utakuta watu hawa wanatumia muda mwingi sana sana katika vitu ambavyo havina msingi na vichangii sana katika kazi ambazo umewapatia. Kwa lazima kila wakati uwasaidie kubaki katika vipaumbele ambavyo umewawekea. Jambo la pili ambalo ni la msingi sana katika kuongeza ufanisi ni kwamba lazima uhakikishe unatoa fursa za watu kukua. Watu wengi sana wanafikiri watu kuwapa motisha ni kuwapatia fedha tu au ongezeko la mshahara au pengine bonus mbalimbali, lakini tafiti mbalimbali zimeonyesha kabisa kwamba watu wanakuwa na hamasa sana wanapokuwa wanajua kuna fursa ya kukua. Na fursa za kukua unaweza ukazitoa kwa njia ya mafunzo maalum, ukawa unawapa training watu wako. Kadiri watu wanapokuwa wanajiona wanaweza na wanapoona wanapewa maarifa kuhusiana na kazi yao, wanaona kumbe ugumu uliokuwa unaofikiria si ugumu namna hiyo, ni kwa sababu nilikuwa sijui. Kwa hiyo unapowapa mafunzo unakuwa unawasaidia kufanya kazi zao kwa ufanisi na watakuwa na ufanisi mkubwa sana. Lakini pia unawapa ujuzi mpya. Kama unajua kabisa huyu mtu yupo kwenye department pengine labda ya mambo ya information technology, IT au mambo ya uhasibu, na unajua kuna ujuzi ambao hana, unampa fursa ya kupata ule ujuzi. Au wakati mwingine inawezekana akawa ni kusoma zaidi mfumo rasmi wa shule, unawapa fursa ya kufanya hivyo. Lakini siku zote hakikisha unawapa watu fursa za kukua katika taaluma zao. Mtu anapoona ana uwezo wa kukua, anapoona leo yuko chini lakini kesho anaweza akawa manager, kesho anaweza akawa director, kesho anaweza kupanda zaidi, anapokuwa na huo, anaweza kuona hicho kitu kwenye kazi yake, anapata hamasa sana na anaongeza ufanisi katika kazi yake. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia sana ni kuepuka vikao visivyokuwa na ulazima. Unajua ukiwa na kiongozi ambaye pengine yeye anaamini katika vikao, kuna viongozi wanapenda vikao. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukakuta unashusha ufanisi wa wafanyakazi wako, unashusha ufanisi katika ofisi kwa kuwa na vikao vingi ambavyo havina sababu. Na kuna vitu vichache unatakiwa kuvizingatia hapa. Cha kwanza, unapokuwa na kikao jiulize, hivi ni lazima hiki kikao? Siwezi kutatua tatizo kwa njia nyingine, lazima niitishe watu kikao. Lakini cha pili, lazima ujiulize, je, ni nani na nani ni muhimu kuwepo katika kikao hichi? Usihusishe watu ambao si lazima wawepo kwenye kikao. Umuhimu au ufanisi wa kikao sio watu wengi. Ufanisi ni kuhakikisha kile kinachojadiliwa kimepata majibu. Kwa hiyo jiulize, kwa nini mtu fulani lazima awepo kwenye kikao? Ukiona hamna sababu, usimhusishe kabisa. Lakini pia weka clear agenda, weka agenda za msingi kuhusiana na kikao husika na muda gani utatumia. Kama ungependa kujua namna gani unaweza ukaendesha vikao vyenye ufanisi, unaweza ukatafuta video yangu nyingine ambayo nimeelezea namna gani ya kuendesha vikao vyenye ufanisi. Lakini kumbuka, takwimu zinaonyesha kwamba kwa wiki watu wanapoteza karibu masaa 3.8 kila wiki kwa kuendesha vikao visivyo na faida. Katika taasisi yako Hilo halitakiwi ni jambo ambalo linafanyika. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia ili kupata matokeo zaidi ofisini kwako na kuongeza ufanisi mkubwa sana, tunasema don't micromanage. Usiwe mtu ambaye unafuatilia vitu vidogo vidogo, vipengele vidogo vidogo. Hapana. Kadiri unavyopanda juu kimamlaka, kadiri unavyopanda juu kicheo, unatakiwa uamini watu walioko chini yako. Mtu mmoja alifanya utafiti akagundua kwamba makampuni mengi sana yanafanikiwa kwa kutumia viongozi ambao wanawaambia watu kwa nini wafanye, alafu wanawaachia wenyewe wajue namna ya kufanya. Tell them how, I mean tell them why and let the how to them. Usiwaambie wafanye namna gani. Tunasema kiongozi waambie kwa nini wafanye. Wakijua sababu ya msingi kwa nini wanatakiwa kufanya, hakika wataweza kufanikiwa vizuri. Kwa tell them why. Ukiwa mtu ambaye unafuatilia mpaka vipengele vidogo vidogo, utaharibu, utawafanya watu wapendi wengi kusimamiwa sana. Ukiwa mtu ambaye unafuatilia kila kitu mpaka vipengele vidogo vidogo, utapunguza ufanisi mkubwa sana. Takwimu na tafiti zinaonyesha kwamba 38% ya wafanyakazi wanaondoka katika ofisi mbalimbali kwa sababu ya kutopenda kusimamiwa. Wengine wanasema anaona mimi mtoto, wengine wanafikiri kama vile waamini katika uwezo wao. Kwa hiyo jaribu kutafuta njia nzuri ya kuwafanya wawe independent. Hata kama unaona bado hawawezi vizuri, lakini wafuatilie kwa kiwango fulani, lakini jaribu kuwapa uhuru na waonyeshe kwamba wakifanya vizuri hautaendelea kuwafuatilia zaidi. Jambo la tano unaotakiwa kulizingatia, tunasema appreciate contribution. Dale Carnegie in college waliokufanya utafiti wakagundua hitaji la muhimu zaidi la mwanadamu duniani, emotional need, ni kuonekana kwamba yeye ni wa muhimu, kuonyeshwa kwamba yeye ni mtu wa thamani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hakikisha mtu akifanya jambo una appreciate. Unajua kuna mabosi wengine au watu wengine unawafanyia kazi hawezi hata kusmile, hawezi hata kuonyesha kwamba ile jambo ni zuri, hawezi hata kuonyesha ile jambo la msingi. Pata muda wa kuappreciate kazi za watu, wa kuappreciate vitu watu wamefanya, ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Usisubiri ufanye mambo makubwa sana, hapana. Tafuta hata vitu vidogo vidogo. Kadiri unavyomappreciate mtu, anaona umuhimu wa kurudia kile ambacho umemappreciate. Kwa utakuta anakirudia tena na anapata matokeo makubwa zaidi. Jambo la sita ambalo linaweza kukusaidia kupata matokeo makubwa na mazuri katika ofisi yako ni kuhakikisha una mazingira mazuri ya ufanyaji kazi. Tunasema health working environment. Hakikisha una mazingira mazuri. Na hapa kuna mambo manne ya kuzingatia katika mazingira mazuri. Kwanza tunasema ni physical environment. Ni mazingira yale yanayoonekana. Kuna watu nakuta ofisi mwanga hautoshi, viti vimeharibika, mtu akikaa hakai vizuri, meza fupi kuliko urefu wake, anaumia mgongo. Yale mazingira tu ambayo yanaonekana, maji hayapatikani ofisini. Hivi ni vitu ambavyo vinasumbua sana, vinaweza kufanya watu wasifurahie kukaa katika hiyo ofisi. Lakini jambo pili tunasema psychological. Psychological ni kisaikolojia. Lazima umfanye huyu mtu ajione anathaminiwa katika ile ofisi ambayo yupo. Watu wengi sana hawapendi kukaa mahali ambako hawathaminiwi. Kwa hiyo mjengee hali ya kisaikolojia kuona kwamba contribution anayotoa, mchango anaotoa katika ofisi unathaminiwa. Jambo la tatu katika kujenga mazingira mazuri ya ufanyaji kazi tunasema ni social. Lazima watu waonekane wanapendwa katika ofisi yako. Kama ni siku mtu ametimiza birthday yake, atambuliwe ametimiza birthday. Kama mtu amefunga ndoa, basi ofisi ifanye kitu kwa ajili yake pia. Wafanyakazi wafanye kitu kwa ajili yake. Kama mtu amefiwa, lazima aonyeshwe mtu kwamba anapendwa. Asipoonyeshwa ataona kumbe sio familia yangu. Hapa tuko tukifanya kazi lakini hatuthaminiani. Kwa mazingira yale yanakuwa ni magumu kwake kuwa na ufanisi. Na jambo la mwisho katika kujenga mazingira mazuri ya kazi ni financial environment. Tunasema watu lazima walipwe kwa kiwango ambacho ni reasonably, katika kiwango ambacho mtu anajiona kabisa mchango wangu kweli hata mimi naridhika. Takwimu zimeonyesha kwamba 26% wafanyakazi mahali kokote pale wako tayari kuondoka wakipata ongezeko la mshahara angalau kwa 5% tu likiongezeka wanaondoka. Unaweza kusema mbona ndogo sana, lakini ndio hivyo, watu ndivyo saikolojia ilivyo na ndivyo watu walivyo. Wakiona wanaongezeka kidogo 5%, 26% watu wako tayari kuacha kazi zao za sasa. Kwa usiache kupoteza watu ambao ni wa msingi na wa thamani katika kazi yako kwa kushindwa kuwalipa vizuri. Mambo haya sita ukiyazingatia yanaweza kukusababisha ukapata matokeo makubwa sana katika ofisi yako na katika kitu unachokifanya. Inawezekana wewe sio mkuu katika ofisi ulioko, sio bosi, lakini wewe ni mfanyakazi wa kawaida. Pengine ungeniambia hapo chini kwenye comment, katika ofisi yako ya sasa, either unaiongoza wewe au wewe pengine unaongoza, ni jambo gani kati ya hayo nafikiri kama vingefanyika vingeweza kuongeza ufanisi mkubwa sana katika kazi mnazozifanya? Na mimi nitakuwa tayari kukushauri zaidi hapo chini kwenye comment. See you at the top.